Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja kati.
Ni Simba dhidi ya TP Mazembe katika mchezo wa robo fainali klabu bingwa Afrika utakaofanyika Aprili 6 katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa kampuni ya klabu Simba Mohammed Dewji Mo leo Ijumaa Aprili 5 akizungumza na waandishi wa habari.
Ni shukuru serikali kupitia ubalozi na Wizara ya Mambo ya Nje, kwa nini timu ya Simba imekuwa imesafiri kwenye nchi mbalimbali, tumepokelewa vizuri, tumeshirikiana nao. Kwa hiyo niseme asanteni sana, lakini pia niwashukuru wachezaji wa Simba Sports Club. Kwa namna kubwa sana wamejitolea kwa hali na mali, wamejituma na mpaka leo hii tumefika kwenye hii hatua ya robo finali ya Africa Champions League. Niwashukuru viongozi wenzangu, nimshukuru CEO, msemaji wa Simba, lakini pia nishukuru bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club. Huwa hawajitokezi hadharani, lakini nyuma ya pazia tunashirikiana kila siku. Wanachapa kazi na wanafanya kazi kubwa sana na kuifikisha Simba iliyopo leo. Nimshukuru kocha na benchi la ufundi, niwashukuru washabiki wa Simba Sports Club, wanachama wa Simba Sports Club kujitokeza kuisupport timu yao, lakini pia niwashukuru Watanzania kwa ujumla na nyinyi pia waandishi wa habari. Mmekuwa mnaandika stories za Simba ambazo zina positive impact kwa Watanzania, lakini pia kwa washabiki wa Simba, natupa moyo na tuandika vizuri. Kwa hiyo niwashukuru sana sana sana. Leo hii nimeona kwamba ni vizuri angalau kidogo niongee na waandishi wa habari. Kwa nini mara ya mwisho mkikumbuka nilijilipua baada ya kushindwa mechi mbili mfululizo. Simba tulifungwa goli 5-5 na tulikuwa tunacheza na Al Ahly ambayo ni timu bora Afrika. Nilikuja hapa mbele yenu na niliwaomba washabiki wa Simba wajitokeze, tusikate tamaa na kwamba uwezo tunao, tumejitayarisha vizuri na tunaweza kushinda hiyo mechi ya Al Ahly. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, washabiki wa Simba walitikia wito, walijitokeza kwa wingi na Watanzania wote walikuwa nyuma yetu. Mungu ametujalia, tulipata goli moja na kupata pointi tatu muhimu ambayo ilituweka kwenye nafasi nzuri kuja kushindana baadaye na AS Vita na kufuzu kwenye hatua ya robo finali. Mimi huwa sio leo, lakini hizi miaka miwili huwa nasema shabaha yetu Simba Sports Club ni kushindana Afrika na kushindana na timu kubwa za Afrika. Na ukiongelea timu kubwa Afrika hauwezi kuisahau kuitaja TP Mazembe. Leo hii TP Mazembe wameshaingia Dar es Salaam na kesho tuna mechi kubwa. Sisi kama viongozi tumejipanga vizuri sana. Ari ya wachezaji wetu ni kubwa na Mungu akitujalia basi kesho tutafanya maajabu. Mimi ambacho kilichonileta hapa ni kurudia tena kuwaomba washabiki Wa Simba Sports Club, wa Tanzania, tujitokeze kwa wingi, tujaze uwanja wa Mkapa, tujaze uwanja wa Taifa. Hiyo inatusaidia kwenye namna mbili. Namna ya kwanza, inatoa nguvu na ari kwa wachezaji wetu. Wanajituma zaidi, yani wanafikisha yale malengo ya kujituma kwa 100% kwa 100. Kwa nini? Wanajua kwamba Watanzania na wanasimba wako nyuma yao. Lakini la pili, kwenye Kiingereza tunatumia lugha ya intimidation, inawaogopesha wapinzani wetu. Na tumeona hapa kwamba hao Wasaura walikuja kwenye ile mechi ya kwanza walikuwa intimidated haswa haswa. Al Ahly pamoja na experience yao yote na AS Vita, lakini walikuja Dar es Salaam na kwa namna moja au nyingine wamekuwa na hofu kubwa kutokana na ushangiliaji wa shabiki wa Simba Sports Club. Kwa hivyo tujitokeze, tunatoa nguvu kwa wachezaji wetu ili waweze kujituma kwa 100%, lakini pia tuwa intimidate hawa TP Mazembe na mwishoni tupate mafanikio. Kwa nini tukisema kwamba yule mtu wa 12 sio masiara? Mtu wa 12 yani washabiki wanatusaidia sana, na niwashukuru washabiki wa Simba, niwapongeze. Kwa nini niwapongeze? Kwa nini leo hii ukiona takwimu za washabiki kwenye Africa Champions League, hii ligi ya mabingwa tunaongelea, hakuna timu kwenye bara la Afrika ambayo imekuwa na following kubwa, timu ambayo imejaza uwanja wake zaidi ya Simba Sports Club. Hakuna Al Ahly, hakuna TP Mazembe, hakuna AS Vita. Simba inaongoza kujaza uwanja wake wa nyumbani. Kwa hivyo narudia tena kuwaomba sana sana sana. Tumekubaliana kwamba hiyo tiketi za mzunguko ziwe kwa 4,000. Tunaomba sana kwamba jamani, tununue tiketi zetu leo na kesho basi bei itapanda itafika 5,000. Kwa hivyo nawaomba sana washabiki wa Simba na wa Tanzania kwa ujumla tujitokeze kwa wingi. Mimi pia nataka nigusie kidogo jambo la uwanja wetu wa Bunju. Mungu ametusaidia kwamba uwanja wetu umeshatoka, yani tumeshamalizana na TRA, tumemalizana na TAKUKURU. Sasa hivi iko chini ya possession yetu. Tunangojea kwamba hii mvua kidogo ipite. Kwa hivyo Mungu akitujalia, kwenye baada kama wiki mbili tutaanza tena kumalizia ule uwanja, na Mungu akitujalia kwenye mwezi wa 5 basi tutakuwa na uwanja wetu wenyewe ambao tutafanyia mazoezi. Lakini shabaha yetu sio uwanja tu, tunataka tuendelee kujenga hostel pale, tujenge gym pale, lakini pia madhumuni yetu na shabaha yetu ni kuinvest kwenye vijana. Kwa hivyo tutakuwa na youth academy. Kwa hivyo yani Simba tunaendelea kufanya development kubwa. Kwa nini? Shabaha yetu sio tu kwamba tumefanya vizuri mwaka mmoja, lakini tunataka tuendelee kufanya vizuri kila mwaka na tuwe timu ambayo inashindana kwenye Champions League kila mwaka, na hatimaye ndoto yetu iko pale pale kuwa mabingwa wa bara la Afrika. Mimi navyoona kwamba inawezekana, ari tunayo, wachezaji tunao. Kwa hivyo tumtangulize Mungu, tujitayarishe to fight Na tutafika kwenye hiyo shabaha yetu. Kwa hivyo mimi niko confident kwamba kesho wanasimba wakijitokeza na tukimtanguliza Mungu na yeye akiweka baraka zake, basi tutafanyikiwa, na bado tunaendelea kupambana. Huko nyuma tulishasema kwamba shabaha yetu ilikuwa kufika kwenye makundi. Leo hii tuko kwenye robo finali, lakini tunaendelea kufight. Yaani hapa hatushiriki tu, tunaendelea kufight na kujiamini kwamba tunaweza kwenda mbali zaidi ya hapa. Kwa haya mafupi, ni washukuruni sana wote waandishi wa habari kujitokeza. Asanteni.